Na mimi niko na swali kwa Jackson. Jackson, hivi kwamba nyinyi wa baba wa Qatar kwani hamuna akili? Munawezaje kupigia simu mumama wa Qatar alafu kidogo kidogo after sasa wewe Jackson ukinitumia tu nudes zako unanitumia na kuonyesha na kuvideo call unanionyesha, mimi sija kurecord. Ikifika time yangu ndio unaanza kunirecord. Kwani nyinyi wa baba wa Qatar hamuna akili? Surely sisi wa mama wa Saudi Arabia tumejiheshimu, lakini mbona mnaturecord? Na hiyo kitu ilikuwa nifanye nikufanyie, eh? Kwa nini muna record, Jackson?
My dear, hatuna akili, ni ukweli hatuna akili. Juu hata ukiangalia, ongoja kidogo, ongoja kidogo, ladies and gentlemen, welcome back to our Gulf Online Media and my name is Jackson 254 TV. Welcome.
Hello guys, saseni karibuni sana to our show. I'm Susan Chaledi.
Karibuni sana guys, I'm the Ivano.
Yes guys, karibuni sana. Kuna hii story, kuna mwanaume anafanya kazi sijui Qatar ama sijui wapi. Sijui kama ni Qatar, sijui ni wapi, lakini ni mwanaume kama mimi. Hao wanaume wenye tumekuwa tukiongelelea wenye wananyongesha wanawake ama wanawake wanawanyongesha kwa mitandao. Hiyo ndio story ina trend sasa hivi na tujajua bado ni nani, lakini mwanaume tunamjua ni Kevo. Kevo ana promise wanawake mapenzi fake, na huyu mwanamke anaingia box na ni mumama. Yeye anajua vizuri sana anaweza rekodiwa, lakini na ujinga yake sijawahi jua ni kwa nini mtu akiwa na nyege akili wanga anawacha hapo hivyo, anaiacha hapo hivyo, atairudia baadaye. Sijawahi jua ni kwa nini. Ladies, have you watched this video?
Hi guys. Yeah. By the way guys, ni vibaya sana. Niliona hiyo video na ni vibaya sana mwanaume kufanya ile kitu. Unajua wakati mwingine mimi nasemanga aje guys, sisi wanawake si wazimu, nikuja kwa inbox ya Jackson niangushe kiuchi changu pale. Lazima ulinitafuta, tukaongea, tukasikizana, tukakuwa in a deep conversation, tukafikia hicho kiwango. Si ndio? Mwanamke anapokuonyesha hii uchi yake, najua amekusaidia sana, maybe ungeenda hata urape kondoo na huko. Maybe ungerepa hata bibi ya Mwarabu ukatakatiwe Qatar. Lakini mwanamke amekusaidia, amekupea mwili wake, amekuonyesha, umemaliza mamuti zako, umekuwa sawa. Ukishakuwa sawa, unaanike yule mwanamke. Ni makosa sana. Na mimi sioni kama mwanaume normal anaweza fanya hivyo, maanake umelelewa na mwanamke, uko na madada, uko na bibi zako, uko na mamako. Hufai kufanya hivyo mwanaume, hufai. Hiyo ni makosa kubwa sana. Yeah.
Yeah guys, thank you so much. I'm the Ivano TV. So, wacheni niwaambie kitu. This is Gulf Online Media na tuko hapa kuwapasha vitu zimelipuka my friend. Nyinyi mumeona tu hiyo video ya Kevo na Melody. Angalieni ile video yenye next yenye tumelipua ni kubaya. Sasa mimi Melody ni Mkakamega, ni Mluya wa Kakamega na ako hapa Saudi Arabia. Aya, Kevo na yeye anafanya kazi Qatar. Na mimi niko na swali kwa Jackson. Jackson, hivi kwamba nyinyi wa baba wa Qatar kwani hamuna akili? Munawezaje kupigia simu mumama wa Qatar alafu kidogo kidogo after sasa wewe Jackson ukinitumia tu nudes zako unanitumia na kuonyesha na kuvideo call unanionyesha, mimi sija kurecord. Ikifika time yangu ndio unaanza kunirecord. Kwani nyinyi wa baba wa Qatar hamuna akili? Surely sisi wa mama wa Saudi Arabia tumejiheshimu, lakini mbona mnaturecord? Na hiyo kitu ilikuwa nifanye nikufanyie, eh? Kwa nini muna record, Jackson?
My dear, hatuna akili, ni ukweli hatuna akili. Juu hata ukiangalia sisi ni kama tu watu wenye hawana akili wote wawili, kwa sababu ukiangalia hiki kimutu kinafanya ujinga na pia mwanamke pia anafanya ujinga. So mwanamke, nimeona mangapi nimekuwa nikielezea wanawake hapa hivi, msifanye mapenzi mkirekodi, na usiwahi kukubali mwanaume yoyote akuambie tu please ati baby nataka kunyonga na wewe, you know I miss you, nitumie picha. Si mmekuwa mkiona nikijaribu kuwaambia hapa kuwachanua, msiwahi. Ukiona mwanaume yoyote anataka umnyongeshe ama anataka umtumie picha, hiyo ni red flag. Si nimekuwa nikiambia hivyo wasichana.
Yeah.
Guys, niangalieni na mniangalie vizuri. Huyu ni Ivano na huyu ni Susan. Susan amekaa Saudi Arabia miaka ngapi? Hajakuliwa. Huyu ni Ivano amekaa Saudi Arabia miaka ngapi na hajakuliwa. Mimi ni Jackson, nimekaa Gulf my friend miaka mingi sana. Mimi hakuna mwanamke nishailala na yeye huku hivi na sijainyonga. Wacha ni hii uso ikae. Unaona hii uso mnaona inakaa hivi? Ni kwa sababu sinyongangi. Hizi ni mafuta. Mnaona hata huku kwa shingo zimejaa. Hii kitu wacha nikwambie inanichoma. Yes, inanichoma. Lakini my friend, ile siku nitapata tu kandarasi vizuri my friend, nitakamuliwa, mtaniona niko smooth. Hii ni ngozi niko nayo ya mashida. Na huyu mwanaume hata wakati alikuwa anamwambia mwanamke, panua kidogo babe, aki ni tamu, uko na aki, uko na kuma healthy, uko na kuma supu. Kevo anamwambia mwanamke ati panua. Na yeye anapanua tu. Na yeye anapanua tu. Anamwambia tu fanya hivi na uko na matiti mzuri, na matiti yenyewe hata ukiangalia sio mzuri. Hiyo matiti gani alikuwa anamwambia iko ni mzuri? Yaani mwanamke anaambiwa vitu anataka tu kusikia na yeye anafurahia tu, anafurahia tu. Aki wewe Kevo wewe, utakuja kufanya haki kwa hii nyumba, haki nipigiwe kwa hii nyumba. Unajua kuna kamera huku. Unajua kuna kamera huku. Ati nataka kwenda kuoga, babe tulia. Wacha panua kidogo, na anapanua. Anamwambia inabu inamisha simu kidogo na anaekelea. Jamaa anamwambia venye mwanamke ni mzuri na anajua tu vizuri mwanamke sio mzuri, ni kumtumia tu anamtumia. Kurekodi tu kujifurahisha. Ladies wenye mko Saudi Arabia, kuna group hapa Qatar my friend ya wanawake wenye wanatafutana. Singles wanatafutana hapa Qatar. Hii group iko na iko WhatsApp. Wanawake wanatumaniana link, wanatumaniana link. Ukiingia pale wanawake, wanaume wanaenda wakiangalia wanawake wazuri wazuri, wanaenda waangalia wanawake wazuri wazuri, wazuri wazuri. Mwanaume akiona umeweka picha mzuri, anaingia kwa inbox anaanza kuchatisha. Wengine hata wameoa. Anaenda na kuambia mimi niko na bibi lakini mimi sina shida na wewe. Wacha tukue na wewe. Na wewe pia, na wewe unajua ni nyege. Mwanaume ataanza kuitisha nudes alafu it is very wrong ladies, tujaribu kuamka na tuache kutumiwa vibaya. Mimi wanawake nyinyi nawaambia, mkiwa mmevaa nguo, mkiwa kwa mitandao, mkiwa kwa TikTok, mnakaa poa, mkiwa mmevaa dera, mnakaa warembo, mnakaa malaika, kila mtu anawataka. Ni kwa nini wakati mnapatana na mwanaume mkianza kuongea kwa simu mnakuwa wajinga? Kwa nini mnakuwa wanawake bongolala? Kwa nini huyu mwanamke ukiangalia huwezi jua ya kwamba ashailelewa kwa hii dunia na akaweza kujifundisha kitu. Huyu mwanamke ana behave aje? Huyu mwanamke mlikuwa mnaona ana behave aje surely? Susan, hebu mara ngapi Susan umeambia watu hapa hivi? Kama unajua wewe ni mtu ukiangalia wanaume hivi unatetemeka macho, kaa Kenya. Ni mara ngapi umeadvise hawa wanawake?
Mara mingi sana na wasikiangi Jackson. Wewe umeona huyu mwingine anaambiwa eti pinduka bedova. Wewe mwanamke mzima unapinduka bedova kwa simu. Jackson kwa kamera unainamia bedova. Na unamuuliza kama baby iko sawa. Yaani unauliza kama iko sawa kwa kamera ukirekodiwa. Na ni watu wakubwa. Actually wenye wanafanya hizi tabia ni wanawake wakubwa. Mwanamke unafaa kuona huyu ni mtu machua. Sijaona msichana wa 21 ama 22 years akifanya hivyo. Ni watu wakubwa. Ati baby hiyo bedova iko sawa kwa simu. Na mwanaume ako serious sana anakuambia iko sawa. Ladies, kuna kitu sisi wanawake hatujuangi. Venye Jackson umesema, mwanamke wote anakuanga very beautiful ukiwa na nguo. Ukiwa na nguo hivi uko smart. Mnaonanga watu wako kwa media wako warembo, mnawatamani. Huyo mtu maybe akitoa nguo hivi mahali kuna watoto, watoto wanaweza faint wakufe wengine. Manake wanaona kitu hawajaiona. Ukitoa nguo mahali kuna watu hivi wengine watakimbia wakitoroka juu uko uchi, but ukiwa na nguo uko very beautiful. So wewe kama ni mwanamke, any man mwenye anakuambia ati you look beautiful ati umemtolea nguo ukamfanyia mabendova, huyo mwanaume hata sijui, huyo mwanaume hayuko normal. Na kuna ile kitu anataka. Unajua nowadays wasichana hawajui that hizi nudes zinauzwa, wanaziuza hawa wanaume. Na kitu hawa wanaume wakatalo hawa wajinga wanafanya. Na nimechunguza kama huyu Kevo mwenye amekelewa hii story, huyu Kevo mwenye ameandika huyu mwanamke. Kevo nimechunguza hadi kwenye anaishi nikaambiwa ni jamaa wa chang'aa. Ni wale wa jamaa wanakunywa chang'aa Qatar. Nakumbuka kama yule mwenye juzi alikuwa hospitali, ni hao majamaa wa chang'aa. Ni mtu ameishi Qatar miaka 6 lakini kazi tu ni chang'aa, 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 na hata hana family, ni chang'aa tu ako Qatar. Alimea Qatar. Juu akipata mshahara akaenda kampuni ya kwanza akafukuzwa kazi juu ya kulewa. Sasa huyo ndiye Kevo anakuja kwa simu kuitisha uchi wa mwanamke, mtu mwenye hata kazi hawezi shikilia manake akili hana. Ndo anakuja kuitisha uchi wa mtu anaanika. Wanawake tukue tu, Hata iliwe kaa hivyo, mtu akufangi juu ya nyege. Mi sijasikia mtu amekufa eti eulogy nasema aliuliwa juu ya kukosa, alikufa juu ya kukosa mwanaume, sijasikia. Wakati mwingine ukijiangalia hivi usikie that, unajua kuna hao wanawake, mtu akiwa na feelings yeye hukuwa kama mwenda wazimu. Ya, na ukifanya zile nonsense unasikia hey, ni kama nimetolewa, ni kama nimefanyiwa zile deliverance za uongo, watu wanaendea kwa makanisa, hey, ni kama nimefanyiwa deliverance juu ya nyege, juu ya hizo feelings zinafanya akili yako inaachana kiasi. The things, zile vitu unafanya hivi, hata mwenyewe ukiketi chini ujifikirie, unaona kweli mimi ni wazimu. So ni vizuri hata ukae mbali na wanaume wakati mwingine. Hata fanyanga tu, wewe fanya kazi ya Mwarabu, ingia social media, watch movie, hata enda piga magoti, omba, fanya kitu ingine. But the moment umeingiana na wanaume, na hakuna kitu ya uchungu unaanikwa na mwanaume na uko na watoto. Huyu mama mwenye ameanikwa ni mama wa kanisa. Jackson, umeona mwanamke amevaa nguo za kanisa? Ivano, umemuona? Ni mtu wa kanisa. Zile makanisa wanashushanga Roho Mtakatifu, na huko side za Bungoma nishaenda huko. Zile makanisa wakianza wimbo hivi Roho Mtakatifu anashuka, wote wako chini. Sasa hebu niambie mama kama huyo wa kanisa alitoka huko akuja asaidie watoto wake. Sasa hebu niambie sasa watu wa kanisa wanaona nini? Ati matiti iko smart, anasema iko smart, na matiti yenyewe umeona kwenye anaiendea. Umeona kwenye anaendea matiti ni kama si yake. Anarusha mkono anaichukua kama imelala huko side anaileta hapa juu. Unaona iko smart Kevo. Kevo naye anamwambia iko smart. Na mwanaume ako kwa giza, kitu hawa watu hawajui. Kuna wale watu tumefunga imo. Ladies, wacheni wachanue na niko serious. Kuna wale wenye tumefunga imo, unadhani juu nimefunga imo niko mjanja siwezi rekodiwa. Venye hawa wajinga wako Qatar au kina Kevo na Kevo wengine venye wanafanya. Na si wote wako Qatar, but percentage kubwa 70% ya wanaume wako hii Qatar ni watu blameless kabisa. Hata wangebaki kwa tumbo za mama zao. What they do, hawazimangi taa eti wamezima taa juu watu kwa room wamelala. No, wanazimanga taa ndo wa record. Wamejua umefunga, yeye hawezi record na simu yake. So anazima taa, anachukua simu ya rafiki yake, mkiongea yeye ako tu hivi akirekodingi. We hauoni, we ndio uko kwa mwangaza, yako kwa giza, so humuoni. Wakati mnaongea yeye ako busy anakurekodi na simu nyingine. Mkitoka pale ako na footage yako yote, ukifanya soma sote kwa simu kama mwenda wazimu. Imagine mwanamke. Na unajua hii kitu ina affecting watoto wako. Watoto wakiwa shule utakuwa unasikia mtoto mwenzake akimwambia, oh, unajua mamako alikuwa anaokota matiti kwa ukuta kama zimelala huko. Mungu atusaidie guys. Mungu atusaidie. Na mwanamke mwenye uko Saudi kweni, fanyeni kazi. Hii mambo ya nyege itawafanya mjiaibishe, muweke watoto wenu aibu, mjiweke aibu nyingi nyingi zenye yani familia zenu zitajawa na aibu. Zitajawa tu na aibu. Lakini kitu ingine, wasichana wadogo, hata sasa ukienda kwa msichana wako high school hawaamini kina Kevo. Sasa itakuwaje mwanamke mzima, mama mzima unaamini jina Kevo? Hii jina iliaminika lini? Ah, serious hata.
By the way guys, sijui kama mmeona picha ya Kevo. Yaani anakaa yeye ni kama tu ajali maisha, ni mtu mwenye ajali nini? Mdomo hapa imechomeka, inakaa red na ako majuu, nywele inakaa yeye ni kama chokora, eh? By the way guys, it was so sad. It was so sad. Yaani hata nini hatujatulia after hii kesi ya nani Sally Tabs. Na vile Sally Tabs alikuwa mrembo. Kidogo kidogo mambo ndio hiyo imelipuka, eh? Yaani unajua sasa kanisa itasema nini jamani? Na ujue nani Melody alijua tu anarekodiwa. Alijua anarekodiwa. Alikuwa anauliza, "Ai Kevo, Kevo kwani unanirekodi? Kevo kwani unanirekodi?" Eh? Unasikia akikaakaa chini anauliza Kevo, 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 really do you love me? Kevo, do you love me? Na ni mama mzima anaambiwa ati aingize kidole wapi, anaingiza uchafu, na hata ogopi kwa nyumba ya Mwarabu kama kunaweza kuwa na CCTV. Niliwaambia hizi nyumba za Waarabu ziko na hidden camera. Imagine Mwarabu wako aanze kuwatch nini video yako ukifanya hivyo, utafikiria hata ataitikia ushike mtoto wake, ushike sahani yake, ushike chakula yake na hiyo tabia. Ai, Na hata yeye hata hatujui vile kutaenda kama hiyo nyumba ilikuwa na kamera. Juu unasikia tu akisema haki kama kwa hii nyumba kuna kamera. Haki Kevo. Kevo nakwambia hawa watu wakinipata. Kevo acha niende nikajipake mafuta. Yaani mama mzima. Na by the way mukome. Wenye wanatuambia ati shame on you, mnaanika wanawake kama nyinyi. Sio sisi tumeanika hii kitu, imetrend Facebook mzima, TikTok mzima, YouTube, kila mahali hii kitu imetrend. Sio, nakumbuka hatujui kwa nini Kevo aliamua kuexpose hii maneno. Na angalia mahali ilitoka. Na hata ukiangalia hiyo video, Kevo hakukuwa peke yake. Kevo alikuwa na majamaa hapo wakiwatch, akaambiwa kuja uone huyu mjinga. Wa mama wa Saudi ni wajinga Kevo, eh? Kevo akaita marafiki wake. We ni kubaya.
So guys, so sad. It is so sad wanaume wenye mko Qatar, mimi ni mmoja wenyu, lakini hey, this is too much manze. Najua ngono ni tamu, hakuna kitu mzuri kama na healthy kama ngono, lakini guys, tujaribu kubehave manze, tujaribu kubehave kwa sababu mi hushindanga nikiwaambia hakuna haja urekodi mtoto wa wenyewe na unajua hautaimpenda. Hakuna haja uambie mwanamke aingie kuingia kwa simu anza nikuone uchi na unajua vizuri wewe uko mbali. Boss, wakati unaona kuma direct na mtu mnaongea naye live live hivi, hiyo kitu my friend wanga inawa affect. Inaendanga inatampa na veins zenye zinaingia huko kwa hiyo kitu kwa balls zako. Unakuwa na blue gums. Unajiletea shida wewe mwenyewe, utajiumiza tu bure. Utajiumiza bure for nothing, na hiyo kitu utapata, na hata huyu mwanamke hata mtaionana. Na the reason why wanawake nyinyi na nyinyi nashindaga nikiwachanua, mimi nawaibia siri. Hii ni siri nataka niwaibie, muandike chini na mtakuja kunikumbuka siku moja. Mwanaume yoyote mwenye anakuitisha nudes, anataka akupigie simu, anataka ili akurekod, huyo mwanaume ni mtapeli na ako after your money. Kuna kitu anahitaji kwako, so anakuambia hivyo. Akisha record ataanza kukuambia venye ako na shida ama ako na ka emergency, umtumie pesa, na anakusumbuanga na mapenzi. Na unajua ukishamtumia, ukisha rekodi ya kwanza, ya mara ya pili arekodi ako na kama kopi kama tano zako, anafikanga mahali anakudemand pesa na nguvu. Unajua na wewe kwa sababu unajuanga mnafanyanga na simu na unashuku anaweza kurekodi pia, the way unasikia kumkataza ama kumuongelesha vibaya, lakini unaogopa asikuwe labda alinirekodingi apost kwa Telegram, so unakuwa slave wake. This is the reason why wanga wana record, because they want something from you. So take it from me, tafadhali take it from me. Mimi ni kama savior wenyu, nilikuja nikawaambia nyinyi kama mimi kama mwanaume, I am the only man, na wanaume watakasirika na hii kitu nimetoboa siri, but I'm doing this for you. I came because of you, because mimi nawapenda. I respect you ladies, you are like my sisters. Nisaidieni tu tuanike wengine. Hata sasa hivi kuna video ingine ina load next. Kevo baada ya kuanikwa tena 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 ingine tena imetoka tena tena tu Qatar tena tena mpaka anapanua sasa. Hiyo yake ni nono sasa, hii sasa ya huyu ni mnono, na ye huyu za huyu matiti zake ni kubwa, ni zile zimefura. Anasema baby hivi, baby hivi, baby. Sina mengi guys, tutawachia tu hapo, nyinyi mtaacha comment hapo hivyo, wacha tuingilie hiyo video nyingine so that guys, hey, mi hata nimechoka. Muna msikiangi ladies, lakini ni nyege, naelewa nyege pia za huku Gulf zinasumbua, but wacha niachie tu hapo guys. Wacheni comment na pia kama kuna maoni na kama mko na video zingine kama hizi zileteni. Si tuta update tu watu ya.
Okay guys, thank you so much for watching. Kindly make sure ume like, ume comment na ume subscribe. Bye.
Guys, bye bye. Thank you, thank you.